Kijiji wa vitongoji Pemba walilia na ubovu wa msikiti wa kijiji hicho kutokana na uchakavu wa vifaa vilivyokuwamo ndani humo. Akizungumza na Riyadh TV, katibu wa msikiti Juma Abudu Haji amesema Masjidi Rahmani imejengwa kwa nguvu za wananchi waliweza kujitolea na kufanikisha jambo hilo, hivyo amewaomba wafadhili wengine kuwachangia kwa hali na mali ili kuepukana na kadhia hiyo ndani ya msikiti huo.
Ni uboreshaji kwa kila hali, tuna mkakati wa kuboresha ala kuli hali, kwa sababu tokea 1982 yumkini ndio umeanzishwa msikiti huu, umehamiwa rasmi hapa, na mpaka leo hii hali ambayo tulianza nayo ni hii hapa, na ni bado haijaongezeka, haijatokea mabadiliko yoyote. Naona. Kwa hiyo sasa inshallah kama tupata ufadhili, basi aidha msikiti uondoke wote, ubomolewe wote, ujengwe upya. Kwa kweli lengo letu hasa la huu msikiti kwa mujibu wa uhalisia ukubwa wake unavyoonekana na waumini wa hapa walivyo na matarajio ya kwenda mbele zaidi, yumkin tungepata msikiti wa ghorofa ambao tukaangalia ukubwa na mahitaji ya waumini wa yakoje, lakini tukikosa ghorofa basi uwe ukubwa wake unalingana sana na huu, kwa sababu waumini wetu ni wengi. Huu ni msikiti ambao unawakilisha takriban vitongoji mzima.
Kwa upande wake, mjumbe wa Masjidi Rahmani amesema tangu kujengwa kwa msikiti huo hali hairidhishi kwa Waislamu wanaenda kusali hususan siku ya Ijumaa.
Msikiti Arrahmani tena wa Ijumaa kwa vitongoji Vikutani. Na kwa kweli msikiti huu umeanzishwa miaka mingi sana na ilikuwa hatuna mfadhili. Ni nguvu za wenyewe Waislamu ambao tumefikia hali hii. Na sasa hivi tunaomba nguvu sasa za wafadhili, sababu imekuwa hali ngumu tete. Hali ya kimaisha ngumu. Waislamu wenyewe ukipitisha kofia ni mtihani kutoa sadaka zao. Kwa hiyo tunaomba wafadhili, Mwenyezi Mungu atie ikhlas ili wafikie katika msikiti huu kuweka kufanya biashara baina yao na Mola wao. Sasa tunaomba kutawekeza katika maisha, msikiti ni jambo la mwanzo. Tunaomba inshallah mwanzo huu kuja na wengine waje kutusaidia.
Nao akina mama wanaosalia msikiti huo wamesema.
Kwa kweli msikiti wetu ni mkubwa, si mdogo, lakini bado haujakamilika. Kwanza kama ilivyozungumziwa, mafeni hatuna. Pia vile vile ceiling board kama unavyoona uko wazi juu mpaka chini, mote mbele nyuma huku. Vile vile hata bati hizo zilizoko juu takriban nyingi zote ni mbovu. Inaponyesha mvua pawe na makopo tukinge maji. To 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 maji yale yateremsha mpaka kwenye mazulia. Bati hizo ziliopo nyingi ni mbovu, zishakuwa na kanga na zishatoboka sa. Kwa kweli mpaka hivyo vyoo vyetu pia vile vile vataka ukarabati. Ni mashimo ambayo bado havijawekwa usafi. Tunaomba usaidizi, watusaidie walio na uwezo, wafadhili. Mwenyezi Mungu aliwajalia riziki ya kipato wasaidie, wenye kipato kidogo kidogo vile vile tusaidie, zote ni sadaka hizo. Tunaomba tusaidiwe, msikiti wetu ufanywe ukarabati nao upendeze, uwe mzuri.
Jengo letu ni kubwa sana na tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Tunahitaji kwanza bomba hamna, halafu ukiangalia muhimu mkubwa ni bati zinatusumbua. Vyoo wanawake sisi hatuna, yote tunataka kusaidiwa, wenye uwezo watusaidie.
Baada ya kumalizika kwa sala ya Ijumaa, katibu wa Baraza la Maadili Zanzibar Abdalla Mnubi Abasi amewahusia kina mama juu ya masuala mazima ya elimu kwa watoto wao ili kwenda sambamba na maadili ya dini ya Uislamu.
Unatakiwa tujenge mazingira rafiki watoto wetu, tukae tuwahoji na tuwafahamishe juu ya athari ili suala la ubakaji na liwati, kwa sababu naamini watoto wa sasa hivi ndio wazazi wa baadaye, ndio walimu wa baadaye. Sasa ikiwa hawana maadili kiasi fulani itakuwa ni mtihani.
Sambamba na hayo, kina mama hao wamewaomba wazee na walezi wenzao kusimamia vyema malezi ya watoto wao ili kuongoza watoto kwenye misingi mema ya Uislamu.
Kweli ukosefu wa elimu umetawala katika kijiji chetu, na hili zaidi huchangiwa na kama sisi wenyewe wazee, pengine tuseme wazee wenyewe wale walikuwa pengine ndani ya nyumba zile hawana elimu wenyewe wao ya kutosha, na kutoweza Kuwahamasisha zaidi watoto wao juu ya swala zima la elimu. Hili naliunga mkono kwa sababu mara nyingi wazee wa kike ndo huwa hushikamana zaidi na watoto wa kike, kwa sababu mtoto, mama ndiye anayejua siri ya mtoto wake, na vile vile pale mama au mlezi humfichia mambo mingi mtoto wake. Sasa ndio mtoto hana ile nguvu ya kusoma kwa sababu mama pale anajikinga kupitia kwa mama yake. Wanawake wenzangu nawaambia zaidi kuwa tushirikiane pamoja na walimu wa madrasa, walimu wa skuli, ili kuwawekea hakiba watoto wao, kwa sababu mtoto akifaulu elimu ya akhera itamsaidia yeye na mzazi baadaye, na elimu ya skuli vile vile itamsaidia yeye pamoja na wazazi wake na familia kwa jumla.
Hamida Muhammad, Riyadh TV.